Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada as-salata ala almuslimina walmuslimati fi lailati al-mi'raj fawqa sab'i as-samawati fama a'zamaha min faridatin wa akramaha wa hiya imadu ad-din ba'da ash-shahadatayn wa awwalu a'mal yunzaru fihi ba'da ash-shahadatayn. فإذا صحت الصلاة صحت سائر الأعمال، وإن فسدت الصلاة فسد سائر الأعمال، إلا أن يتعمد الله العباد برحمته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المعبود في السماوات والأرضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله رحمة للعالمين وأنزل عليه القرآن العظيم الذي فيه هدى والتقى ورحمة لخلق كافة أجمعين. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما عاطرة إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم النار وقودها الناس والحجارة، إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدام الدين. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Ikhwata fil iman, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Wapenzi katika iman, baada ya kumuhimidi Allah mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah baada ya kumleta yeye ndo nuru imetengea na kuingia katika kila sehemu, na mafunzo tumeyapata na kupata kila lile ambalo kwamba lilikuwa la faida ambalo twatakikana tulifuate ili litupeleke sehemu ambayo kwamba kila mtu ni hamu yake kubwa siku ya siku ajipate yuko katika sehemu kama hiyo. Amani hizo nimeziomba au nimezituma kumpelekea yeye mtume, amani imfikie zaidi, sahaba zake Muhajirina na Ansar, familia yake wakiwemo wakeze na wanawe na kila yule mwema ambaye kwamba aliandamana naye mpaka dini ikafika sehemu ilipo. Ama baada ya hayo, leo hii ndugu zangu katika iman, katika muda mdogo tu ambao kwamba tutakuwa nao insha Allah, sanatahaddath fi dhammi tariki salati min almuslimina walmuslimat. Tutazungumzia hatari ya kuiacha swala hususan kwa muumini wa kiume au Muislamu, na vile vile Muislamu wa kiume na wa kike. Hawa ndio ambao kwamba tunawazungumzia kwa kudharau au kwa kukwepa kwepa swala, matatizo ya kuikwepa kwepa swala, kwa sababu tunaamrishana mengi tu na tunazungumza mengi tu kutokamana na maisha yetu au na pitapita zetu, lakini jambo la swala wallahi tumelipuza mno. Lidha Allah Allah swala, kwa sababu swala ndo kila kitu kwako, na swala ndio alama tu pekee ambayo kwamba Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye amezungumza katika kinywa kipana tena kwa uzuri na kwa ufasaha, akisema ya kwamba alfarqu bainana wa bainahum as-sala, kutaka kumjua huyu ni muumini au ni Muislamu na yule si Muislamu. Yani tofauti iliyopo kati yetu sisi Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ni swala. Faman tarakaha Ama yule ambaye kwamba ataiacha swala fakad kafara, basi amekufuru, amejitoa katika Uislamu. Sasa ni hatari kubwa mno ya kwamba mimi na wewe tunaenda kuipuza swala na kuiacha swala. Tutapambaukiwa ya kwamba hatupo katika Uislamu, bali tumebakia tukiwa katika Uislamu kwa majina tu, na kwa Muislamu kupitia jina, bali si kwa vitendo, kujionyesha kwamba utaswali na utafanya ibadati zinazotakana uzifanye. Hii ni kazi bure, ni kujidanganya mwenyewe, ni kuvalia ngozi ya kobe au ni kuvalia ngozi ya chui, lakini kumbe ndani wewe unakuwa ni mbuzi tu kawaida. Ndugu zangu katika imani, tuhusiane kupitia jambo la swala. Faya ibadallah, basi enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ilam, jueni ya kwamba inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, faradha salati ala almukallafaina min aljinni wal ins, Mwenyezi Mungu ameifaradhisha swala kwa wale mukallaf kutokamana na majini na binadamu. Akizungumza mukallafu ni yule aliyokuwa na akili tena anafahamu vizuri. Mukallafu watu waliokalifishwa na sheria, watu waliobalighi. Ama vile vile tunaweza kumchukua mtoto mdogo ambaye kwamba hajafika katika mukallaf, tukawa ni wenye kumfundisha swala namna inavyotakikana, basi awe mumayiz. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hakika Bwana Mtume rehma na amani anatueleza kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha swala kwa mukallafain miongoni mwa majini na binadamu, wa wa'adahum alaiha bithawabi aljazil, kisha akawaahidi kwamba ipo malipo yake ni thawabu. Wa faradha alaikum faraidha, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha mambo ambayo kwamba ni faradhi. Wa amara bilqiyami biha, na akaamrisha mambo hayo tuyafuate, tuyafanye kama ilivyo. Vile vile unavyosema mimi nitakwenda huko kawa kama dawa, basi hiyo ibada nayo inataka uifanye hivyo hivyo ambavyo kwamba unainadi kama hizo. Ameamrisha kwamba mambo haya tuyasimamishe, tuyafuate kama ilivyo ada. Fala tudhayi'uha, wala msirukeruke binadamu. Vile vile tukaambiwa wahafidhu alaiha, basi zihifadhini hizo swala, waqumu biadaiha baina al-anam, alafu zisimamisheni kati yenu viumbe. Hili ambalo kwamba linazungumzwa si ma salatun khamis, ni swala ambazo kwa ni zinaitwa swala tano, almaalumati baina almuslimina, ambazo kwamba ni maalumu kabisa zinatambulika kati yao Waislamu, allati ambazo kwamba jaa biha alkitabu alaziz wa sunnat almutahhara, ni swala ambazo kwamba zimezungumzwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, katika kitabu chetu pendwa imezungumzwa hii, na vile vile katika suna zilizotakasika pia limezungumza hii. Wajtama'at al-ummata al-muhammadiyya alaiha baina al-anam, na pamoja na mkusanyiko wa waumini wote ambao kwamba wapo nyuma ya Bwana Mtume rehma na amani zifikie, wote wanajua kwamba swala ni lazima na ni lazima ipitishwe. Hakuna cha kwamba eti tufoji. Ikiwa utasema wewe ni ummati Muhammad, basi vile vile ni uhakikishe swala lazima utaswali. Sasa ikiwa utakuwa hauswali, labda utueleze wewe ni umati nani? Faaqimu salat, ndugu zangu simamisheni swala, kwani Allah anatuambia inna salata, hakika swala, ala almu'minina, kwa waumini. Inna salata kanat ala almu'minin, hakika swala imewekwa juu yao waumini. Kitaban mawquta, ni ile inayoswaliwa kwa wakati wake maalumu. Swala imewekwa kwa waumini iswaliwe wakati wake maalumu, si kuswali tu, ila swala imewekwa iswaliwe kwa wakati wake maalumu. Wa hiya asasu al-amali salihati ikhwan, na hii swala ndiyo msingi wa mambo yote yaliyokuwa mema. Liyaumi la yunfa'u fihi malu wala banun, na itakuwa mtetezi wakati utakapoiswali kwa wakati wake maalum, ukaifanya swala ikawa ndo ni msingi, basi itakusaidia katika ile siku ambayo kwamba mtu hayatomfaa mali yake wana wala chochote. Wala ja'u yauma yafa yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Na vile vile ni siku ambayo kwamba mtu Atamtoroka rafiki yake, mtu atawatoroka wanawe, mtu atamtoroka dada yake. Lakini swala utakapoiswali kiusawasawa namna inavyotakikana, basi swala itakusaidia. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, yauma tabyadhu wujuhu, siku ambayo kwamba zitakuwa nyeupe nyuso, wataswadu wujuhu, ama wataswadu wujuhu, na zitakuwa nyeusi nyuso. Fa amma alladhi aswadat wujuhuhum, ama wale ambao kwamba nyuso zao zitakuwa nyeusi, akafartum baada imanikum, ni wale ambao kwamba wamekufuru baada ya kwamba wali wameamini. Kwani hukuzaliwa ukiwa Muislamu wewe? Hukulelewa ukiwa Muislamu wewe? Sasa lipi ambalo kwamba linakughuri mpaka kuziendea swala inakuwa tatizo? Kafartum baada imanikum, ni wale ambao kwamba wamekufuru au mmekufuru baada ya kwamba mlikuwa mmeamini. Allah subhanahu wa ta'ala hapo atawaambia fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, basi onjeni adhaba leo hii kutokamana na yale ambayo kwamba mlimkia mkikufuru, yale ambayo kwamba mlikuwa hamtaki kuyafuata, basi anawaadhibu namna hii. Ama alladhi abyadat wujuhuhum, ama wale ambao kwamba nyuso zao zitanawirika, zitakuwa mzuri, zitamemetuka mbele ya Allah katika uwanja wa Kiyama. Allah anasema fa fi rahmatillah, watu hao watakuwa katika rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hum fiha khalidun, na sehemu njema ambayo kwamba ni katika pepo, katika hizo rehema za Allah, miongoni mwa hizo rehema za Allah zikizungumzika ndani yake ni pepo, na huko katika pepo wataishi. Fattaqullaha ibadallah, mcheni Mwenyezi Mungu enyi waja wa Mwenyezi Mungu, wakhafu iqabahu, alafu iche adhaba yake. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu shadidul iqab, ni mkali wa kuadhibu. Hili likikupambaukia katika ubongo, ukikumbuka hilo, basi mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ni mkali wa kuadhibu. Hafidhu ala salawatikum, zihifadhini swala zenu. Tuambiane tuwe ni wenye kuhifadhi swala zetu, fi auqatiha, katika nyasaa zake maalum, tena katika misikiti, tena katika jamaa. Watabaadu an tariki sala, alafu jiwekeni mbali na tendo la kuacha swala, kuweni mbali kabisa na tendo la kuacha swala. Walikhlali bishaiin min arkaniha, alafu kutokuwa mtepetevu kutokamana na chochote miongoni mwa nguzo za swala. Inna salata, hakika swala, ndugu yangu katika imani, Allah anatuambia tanha anil fahshai wal munkar. Swala ikiswaliwa sawasawa ni ile ambayo kwamba inamkataza mtu kutokamana na maneno machafu, wakadhalika na munkar. Wa innaha, na hilo la kuswali, la kabiratun illa ala alkhashiin, ni jambo kubwa na special isipokuwa kwa wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wala taghurannakumul hayatu dunya, wala yasiwaghuri, yasiwapoteze kabisa maisha haya ya kidunia. Fa inna mataaha qalil, hakika starehe yake ni fupi, maisha yenyewe ni machache. Wa hisabaha kathir, maisha yenyewe ni kidogo, alafu matatizo yaliyobeba ni mengi mno. Wa naimaha zailu, na neema yake hii dunia ni yenye kupotea. Allah anatuambia wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya duniani isipokuwa ni starehe tu kidogo hii. Man kana yuridu thawaba dunya, yule ambaye kwamba anataka thawabu za hapa ulimwenguni, fa inda Allahi thawabu dunya, basi thawabu za hapa ulimwenguni ziko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal akhirah, na vile vile kule akhira. Thawabu za Mwenyezi Mungu zinapatikana hapa ulimwenguni na vile vile zinapatikana akhira. Wa kana Allahu samian basira, na Mwenyezi Mungu ni msikivu na vile vile Mwenyezi Mungu anaona. Hafidhu ala salawati, hifadhini swala zenu. Wa salati alwusta, na zile swala za kati na kati. Wa qumu lillahi qanitin, kisha msimame mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa wacha Mungu. Wahdharu min tariki swala, alafu jiepusheni na kukwepakwepa swala. Min ghairi udhuri sharii, bila kuwa na nyudhuru za kisheria. Fa inna tariku swala, hakika yule ambaye kwamba anapuza swala, yujibu ghadhib Allah, wajibu wake ni iwe juu yake kuna hasira za Allah subhanahu wa ta'ala.
Wayarmi fi adhabi shadidi alalim, kisha atatupwa katika adhaba kali iumizayo. La tuqbalu shahadatahu, tariku sala hakubaliwi hata shahada yake. Akisimama akijidai yeye ni Muislamu, Uislamu wake anaubatilisha kwa kuikwepa swala. Wala yajuzu salamu alaihi, bali kumekuja kauli ambayo kwamba ni ngumu kabisa kwamba haijuzu hata kumpea salamu tariku sala. Kwa nini? Huwa fasiq, yeye ni mtu mwovu. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye kule akhira ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Tariku sala, mwenye kuacha swala. Talanuhu salata fi kulli awqati min awqatiha, humlani hiyo swala aliyoiacha kila wakati wa swala unapoingia. Kila hiyo swala ikiingia ukiipuza inakulani, ikikwambia ama watakulu swala hukwambia dhai'aka Allahu kama dhai'atani, Mwenyezi Mungu akuangamize kama ulivyoniangamiza mimi katika taswira zako. Tariku swala, mwenye kuacha swala, la fadhila la, mtu huyo hana fadhila hata ukimfanyia nini, wala amanata la, wala hana uaminifu tariku swala. Ndugu zangu, kwa sababu gani? Hana imani na Allah, kwa viumbe atakuwa na imani vipi? Wala ahda la, na tariku swala sikudanganya, hana ahadi, kwa sababu ahadi iliyopo ni kwamba mimi na wewe tuliyoichukua kwa Allah ni kwamba tumwabudu. Ikiwa Mola wake hawezi kutimiza ahadi yake, itakuwa mimi na wewe atatimiza vipi? Li'annahu, kwa sababu huyo tariku swala hazitamkusanyikia sifa tatu hizi, kwamba hana fadhila, si mwaminifu, hana ahadi. Hizi zote hazitamkusanyikia ni kwa sababu la yakhafu Allah taala, yeye hamwogopi Mwenyezi Mungu alotukuka, wala yakhsha, wala hana hofu. Kwanza ana hofu ya Allah, alafu pia hamuogopi, yuko tayari naye kwa lolote. Sasa ndugu yangu katika imani, ukiipuza swala inamaanisha uko tayari kwa lolote wewe mbele ya Allah. Wa huwa fi dhalika al-asfal minan nar, mtu huyo atakuwa chini ya walio chini miongoni mwa watu watakaokuwa motoni. Tariku swala, ndugu yangu, mwenye kupuza swala inamwajibikia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akamwadhibu. Sasa katika kutokamana na pitapita zetu sisi tunayafanya maisha ya kiulimwengu ndiyo yametushughulisha mno, baada ya kwamba tuyafuate maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala namna anavyotaka. Sasa kwa kufanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anachukua jukumu la kwamba mimi na wewe akatuadhibu. Faqala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu alotukuka anatueleza, Mwenyezi Mungu alotukuka anatueleza ya kwamba ya hayu alladhina amanu, katika aya tulioifungulia akisema ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, kama kweli mna sifa ya kuamini, qu anfusakum, okoweni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na za watu wenu na za jamaa zenu, kwenda kuto kuingia moto. Kwa sababu gani? Ni moto ambao kwamba waquduha nnasu wal hijara, kuni zake ni watu na mawe. Kuni za moto wa Jahannam ni watu na mawe. Hivyo mimi na wewe ni wajibu wetu sahihi tufanyiane dawa. Mimi na wewe sahihi wajibu wetu ni kwamba tuamrishane kutokamana na hiyo swala, kwa sababu angalia, kuni za kule ni watu alafu na mawe. Mbona Allah hajasema ni waumini? Mbona Allah hajasema kuni zake ni Waislamu, bali amesema ni watu, kuonyesha kwamba ukiikataa swala umejitoa katika Uislamu, umejitoa katika sifa ya uumini, umebaki kuwa mtu tu. Sasa jiandae kwenda kuwa na kuni. Sasa kabla ifike wakati huo wa kwamba ukawe kuni, badilika sasa ndugu yangu katika imani. Sasa ndio wakati muhimu wa mimi na wewe tuweze kubadilika. Imehadithiwa kwamba Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam anatuambia, safara, siku moja alisafiri, faraa qauma yabuduna Allah taala, akawakuta watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu vizuri, wanafanya ibada vizuri, wahum yajtamiuna fi makani ali fasalamu alaihim, akawapata wao wamekusanyika katika sehemu mzuri, sehemu inayopendeza iliyojawa tele amani, akawapishia salamu. Kisha yeye naye akaamua kuishi nao, ama fajalasa fima bainahuma, akakaa pamoja nao. Faraa indahum Kathira min at-ta'ami wash-sharabi alhalis, akapata kwa wale watu, Nabiullah Isa akapata kwa wao hao watu wanavyo vyakula vingi wamejihifadhia, kadhalika wanayo manywaji mengi wamejiwekea, na vitu vizuri vizuri, vyombo, na wana watoto na wanawake zao. Isa akawaona kwa hali hiyo. Fanadhara Isa alayhi salatu wassalam, Isa akawa ni mwenye kuangalia tu. Faraa qaribahum, kisha vile vile akaona kando yao watu wale wanayo mapambo yaliyokuwa mazuri. Tunaambiwa Nabiullah Isa akaondoka akawaacha wale watu, na baada ya kuwaacha yeye akenda zake katika njia zake. Zama alipomaliza kutokamana na shughuli zake, Nabiullah Isa akarudi na sehemu ile ile. Fanadhara Isa alayhi salam, kisha Nabiullah Isa akataka kurudi kuangalia. Faraa qaryatahum, akaja kukiona kile kijiji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekiangamiza kile kijiji. Allah subhanahu wa ta'ala amekiangamiza. Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam akamuuliza Mwenyezi Mungu, vipi ya Allah umekiangamiza hiki kijiji, watu, mali, wake zao na watoto wao, limekuwaje hili? Taajaba Isa alayhi salatu wasalam min halihim. Nabiullah Isa alishangaa sana kutokamana na tukio hili. Kisha akamuuliza Mwenyezi Mungu, na baada ya kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala akajibu, halaku, nimewaangamiza kwa sababu wao wameacha swala, wataraku taa, na vile vile wakaacha kunitii. Kwanza jambo la mwanzo wameacha swala. Angalia, wameangamizwa kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuacha swala. Alafu la pili wameangamizwa kwa ajili ya kuacha taa, namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka. Qala Allahu ta'ala, anatuambia Mwenyezi Mungu alotukuka, la walakin qad marra alaihim tariku as-sala wa ghasala ma. Sababu kubwa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamizia ni kwamba asema hapa katika kitongoji hiki alipita tariku swala siku kati ya siku, kisha akaenda akaoga maji ya mto wao, alafu wao vile vile wakakaa pamoja naye kiasi alikwenda kunywa hayo maji yanayopatikana katika kitongoji kile, akayaosha uso, akayaoga na akanwa. Kwa sababu hiyo tu ya kwamba wameshirikiana na tariku swala, Allah subhanahu wa ta'ala akakasirika, alafu akakiangamiza kile kitongoji. Sasa hebu angalia, hawa waliangamiziwa mali zao, watoto wao, wake zao na mapambo yao yote, kwa sababu tu wamejaribu kushirikiana na mtu tariku swala. Je, mimi na wewe ambao kwamba tunao katika majumba, tunawalisha, tunawavisha, hivi jiulize ni mangapi na mangapi kutokamana na matatizo tunajiwekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikwambii wafukuze, bali ninachokwambia ni kwamba walinganie katika swala. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia qu anfusakum, okoweni nafsi zenu kwanza, wa ahlikum nar. Kuokoa nafsi zenu kwanza ni kwamba ziendeeni hizo swala, wa ahlikum nara, kisha na watu wenu nao muamrishe swala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, waamrisha watu wako swala, na isiwe eti unajifanya uko mbio kuifuata riziki. Allah anasema nahnu narzukuka, kwamba sisi ndo tunakuruzuku wewe na hawa ambao kwamba wanakutegemea wote. Wewe kwako kutoka ni asbabu tu. Na je, kwa nini usingie katika swala? Ruya anna nabii sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kwamba hakika Mtume rehma na amani zimfikie yeye, yauman, siku moja Mtume rehma na amani zimfikie siku katika masiku, jalasa ma ashabi, amekaa bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye pamoja na maswahaba zake. Fajaa shabu min al-arab, basi alikuja kijana barobaro kutokamana na Waarabu. Ila babi masjid wa huwa yabki, kijana huyu alikuja mpaka mlangoni msikitini, mlango wa msikiti wa bwana Mtume rehma na amani zimfikie, huu kijana ndipo alipokuja. Wa huwa yabki, na kijana huyo akiwa ni mwenye kulia. Faqal alayhi salatu wasalam, basi hapo hapo Mtume rehma na amani zimfikie akasema, ma yabkika ya shab, wewe kijana wewe, nini kinakuliza wewe?
Faqala, basi yule kijana akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, mata abi wa laysa lahu kafana wala ghasal, amekufa babangu, hana amo, sina mimi mtu ambaye kwamba atansaidia kumkafini, wala sina mtu yule ambaye kwamba atansaidia kumuogesha. Faamara nabii sallallahu alaihi wasallam Aba Bakar wa Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, basi mtume rehma na amani zifikie yeye akawatuma Abu Bakar na Umar wende wakamfanyie shughuli hizo. Fadhahaba ila baiti faraahu mithla alkhinzir alaswad, basi mtume rehma na amani baada ya kuwatuma Sayyidina Abu Bakar na Umar waelekee katika nyumba yake au nyumba ya huyu kijana anakoishi, walipofika kumwangalia marehemu au maiti pale alipowekwa, faraahu, wakaona wao amegeuka, amekuwa mfano wa nguruwe mweusi. Farajaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, wote wakarejea kwa mtume. Faqala, wakasema ma raainahu illa mithlu lkhinziri alaswad ya Rasulullah, hatukuona mtu sisi alokufa isipokuwa sisi tumeona nguruwe mweusi kwa kitanda. Faqama alayhi salatu wassalam, basi mtume rehma na amani zifikie akasimama kwenda kutaka kuthibitisha. Mtume naye akatoka kuelekea mpaka kule ambako kwamba kuna haya mazishi, akaelekea mpaka pale bwana mtume rehma na amani zifikie, na yeye kwenda kuufenua uso wa marehemu, akaona vile vile ni khinziri al-aswad, nguruwe mweusi. Fadaa sara almayit ala surati alula, basi bwana mtume rehma na amani zifikie akaomba dua, akamwombea dua yule marehemu, akaregeshewa katika sura yake ya mwanzo, akarudi kuwa mwanadamu. Wasalla alaihi salatu wassalam, basi akaogeshwa, kisha bwana mtume rehma na amani akamswalia. Waauda lidafni, wakati alivyotaka kuzikwa, ameshukishwa katika mwanandani ule, ameshukishwa katika barzakha yake pale, anawekwa katika mwanandani yule, basi akageuzwa tena pale pale ni Allah, akawa kalkhinziri alaswad, akawa nguruwe mweusi vile vile. Faqala alayhi salatu wasalam, hapo bwana mtume rehma na amani zifikie akasema, ya shab, ewe kijana kuja. Bwana mtume akataka watu wajue zaidi, akamuita ule kijana, kisha akamuuliza, ayi amali kana ya'malu abuka fi dunia, baba yako huku ulimwenguni likifanya shughuli gani? Baba yako alikuwa akijishughulisha na nini? Labda alikuwa akifanyaje akifanyaje? Faqal, basi ule kijana akasema, kana tariku swala, babangu alikuwa yeye ni mwachaji tu wa swala, likifoji swala. Sasa hatari iliyopo ni mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza mwenzangu, sisi tunaopenda kuacha swala. Je, hili tukio unalichukuaje? Ambalo kwamba ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anajibizana na mtu kesha kuwa hivi tayari. Faqala alayhi salatu wasalam, pale pale Mtume akapatiliza akasema, ya ashabi, enyi masahaba zangu, undhuru hali man tarku sala, hebu angalieni hali ilivyo kwa yule mtu ambaye kwamba ataiacha swala. Ba'athahu Allahu yawma alqiyama mithla alkhinziri alaswad, mwenye kuacha swala atamfufua Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwa sura ya nguruwe. Mata fihi, anakufa mtu huyo akiwa amelaaniwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tena laana hii amelaniwa na kila malaika ambaye kwamba yupo baina samai wal ardhi, malaika wote waliokuwa mbinguni na ardhini, walhitani fi bahari, tarku swala ulaniwa mpaka na samaki wakubwa wakubwa wanaopatikana baharini. Wakadha qala alayhi salatu wassalam, na hapo amesema Mtume rehma na amani zimfikie, man manaa min nafsihi khamsa manaa Allahu anhu khamsa, yule ambaye kwamba atayakataza atayagomea mambo matano kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi naye Allah subhanahu wa ta'ala tamgomea mambo matano. Yule atakayejifunza kujikataza mambo matano, basi Allah subhanahu wa ta'ala naye pia atamkataza mambo matano. Kule kwa kutofanya mpaka ikawa ni kaida yako umejikataza mambo haya. Al-awwal, jambo la mwanzo, man manaa dua manaa ijaba, yule ambaye kwamba anajikataza kuomba dua, basi Allah subhanahu wa ta'ala naye humkataza kumjibu. Allah naye huwa hamjibu.
Yeyote ambaye kwamba hajipendekezi kwa Allah, basi Allah naye humtupilia mbali, huwa hampendi. Yeyote ile ambaye kwamba atataka atajifanya hataki kumwomba Allah, basi Allah naye hatamshughulikia. Sasa ikiwa wewe hutoshughulikiwa na Allah, nani atakushughulikia? Hizo pumzi nani hukushughulikia? Kusikia kwako nani hukushughulikia? Kuona kwako nani hukushughulikia? Ama tu mradi umeshiba upige fujo tu, ngebe tu, tukane tu, lakini lile ambalo kwamba ni wajibu juu ya mgongo wa ardhi tulifanye ni ahadi, we hili hata halingii katika ubongo wako. Yule ambaye kwamba atajikataza kumwomba Allah, basi Allah naye hukataa kumjibu mtu huyu. Wathani, jambo la pili, man manaa sadaqa, yule ambaye kwamba atajikataza kutoa sadaka, manaa Allahu anhu afya, Mwenyezi Mungu naye humnyima afya. Mungu naye humnyima afya. Wathalithu, na mtu wa tatu, ama jambo la tatu, man manaa zaka, yule ambaye kwamba atajikataza kutoa zaka, manaa Allahu anhu hafidha almal, Mwenyezi Mungu naye humkataza kutotoa mali. Mwenyezi Mungu humkataza kutokamana na mali. Mungu hampi mali. Ambaye kwamba anazuia zaka, Allah subhanahu wa ta'ala humnyima mali. Warabi, ama jambo la nne, man manaa ushra manaa Allahu albaraka, yule ambaye kwamba atanyima wepesi, atakuwa hana huruma kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala naye humnyima baraka kutokamana na mali yake anayoichuma. Yule ambaye kwamba atazuia, basi Allah naye humnyima baraka hata kwa hicho anachokipata. Walkhamis, ama jambo la tano, man manaa khudhuru aljamaa, yule ambaye kwamba atajinyima kuhudhuria jamaa ya swala, kuhudhuria jamaa labda vikao tu, labda vya familia, labda vikao vya kheri, yule ambaye kwamba atajinyima muda wa kukaa katika vikao kama hivi, mana Allahu anhu shahada, Allah subhanahu wa ta'ala naye atamnyima shahada siku ya kufa kwake. Wa hiya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hebu angalia mambo haya na hatari za kujinyima swala na kurukaruka swala. Waqala alayhi salatu wassalam, vile vile Mtume rehma na amani zifikie anasema, atani Jibrila wa Mikala alayhima assalam, alinijia mie Jibril na Mikail, amani iwe juu yao. Faqala, wakasema, ya Muhammad, e Muhammad, inna Allaha yaqra'uka salam wa yaqulu lak, Mwenyezi Mungu amekupea salamu na anakwambia hivi, tarikul jamaa min ummatik, yule atakayeacha jamaa, yule atakayejitenga na jamaa, yule ambaye kwamba vikao hayumo katika swala za jamaa pia akajitenga, la yajidu riha aljanna, haipati hata harufu ya pepo. Wa in kana amaluhu akthara min amali ahli al-ard, hata iwapo ana matendo mengi kushinda matendo yote ya watu waliokuwa juu ya mgongo wa ardhi. Watariku jamaa, na mwenye kuacha swala ya jamaa, mal'unun fi dunya wal akhirah, mtu huyu melaniwa ulimwenguni na akhira. Ndugu zangu katika iman, Bwana Mtume rehma na amani anatueleza, idha raaitum ar-rajulu yalzamu al-masjid, zama mtapomwona mtu saa zote huenda msikitini, saa zote hujilazimisha muda wake, saa zote huenda msikitini kuswali, fashahidu lahu bil iman, basi shuhudieni kwamba mtu huyu ni muumini. Na haya hayapatikani kwa yeyote isipokuwa kwa waumini, kama muda aliposema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, inama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Wa kama qala Allah ta'ala, wa man adlamu mimman mana'a masajid Allah, na wale ambao kwamba huwakataza katika misikiti utajo wa Mwenyezi Mungu usiwepo. Wapo watu ambao kwamba hujinyima kwa sababu hujinyima kuelekea misikitini, lengo labda na madhumuni hawataki kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Mujahid, angalia kama muda aliposema Mujahid radhiyallahu ta'ala anhu, radhi Allah imwangame Mujahidi anasema, anna rajula jaa, hakika mtu mmoja alikuja ila Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma faqala, alikuja mpaka kwa Ibn Abbas radhi Allah imwangame, Ibn Abbas pamoja na babake, kisha akasema huyu mtu, ma taqulu fi rajuli yaqumu al-layl, hivi utasemaje kwa mtu ambaye kwamba husimama visimamo vya swala za usiku, Wayasumu nahara, kisha akiamka mchana hufunga. Wala yashhadu jamaa, wala mtu huyu hashuhudii katika vipindi vya pamoja, hashuhudii swala ya jamaa, wala hakai pamoja na kundi la wenzake, mtu huyu hajikusanyi na wenzake. Wala yusallu bijamaa, wala haswali na jamaa. Famata ala hadhihi alhal, alafu mtu huyo akafa kwa hali hiyo, akiwa mtu huyo anasimama usiku, akiwa mtu huyo anafunga mchana, lakini tatizo lake hashuhudii katika vikao na wenzake, hususan vya kheri, na haswali swala za jamaa mtu huyu pia, na akafa katika staili hiyo. Akaulizwa Bin Abbas, fali ayi shay'in huwa, nini kitatendeka kwake? Qala huwa linnar, akasema mtu huyo moja kwa moja ni wa motoni. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha akaeleza kwamba amesema Mtume, rehma na amani zifikie, salimu ala alyahudi wan nasara, wapishieni salamu Mayahudi na Manaswara. Mkipishana na Mayahudi basi wapeeni salamu watu kama hao. Wala tuslimu ala yahudi ummati, wala zaidi wasisalimie watu wangu Mayahudi, wasiwasalimie Mayahudi, na zaidi ya hao wanaweza kuwa wema hata kumliko tariku swala. Qila man hum ya Rasulullah, akaulizwa Mtume, watu hao ni akina nani? Baada ya kwamba Mtume amesema wapeni salamu Mayahudi na Manaswara, wala msitoe salamu juu ya Mayahudi walioko katika ummati wangu. Akaulizwa ni akina nani ewe Mtume? Qala, Mtume akasema alladhina yasmauna aladhana waliqama, ni kwamba wala yahdhuruna aljamaa, wala hawahudhurii katika vipindi au katika swala za jamaa. Qal Abu Hurairata radhiyallahu anhu, Abu Huraira anasema ata nabii sallallahu alaihi wasallam rajula a'ma, siku moja alikuja mtu kipofu, mtu kipofu. Acha mimi na wewe tunaona, bali alikuja mtu kipofu mpaka mbele ya Bwana Mtume, rehma na amani zifikie. Faqila innahu Abdullah bin Ummi Maktum, wote wakasema au kukasema huyu ni Abdullah bin Ummi Maktum. Faqala ya Rasulullah, basi Abdullah akasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, laisa li qaida, je, ipo haja mimi sina mletaji, mimi sina kitu ambacho kwamba kitanisaidia mpaka nije mpaka msikitini, sina mwenye atanileta, siwezi kuja msikitini ya Rasulullah, kwa sababu ni kipofu huyu sahaba. Bwana Mtume rehma na amani zifikie, mwanzo tu la mwanzo alijaribu kumruhusu kwamba unaweza ukaswali nyumbani, kisha Bwana Mtume akatuama kiasi. Baada ya kuitoa fursa hii, Bwana Mtume akatuama kiasi, alafu akanyanyua tena kichwa akaanza kumuuliza fasalahu, akasema Bwana Mtume apewe ruhusa kwamba aswali nyumbani, la mwanzo. Falamma rajaa daa alayhi salatu wassalam, zama aliporejea Bwana Mtume akamuita tena Abdullah bin Ummi Maktum akamuita, faqala, akamuuliza hal tasma'u nidaa bisala, hivi huwa unasikia mnadi akinadi katika swala? Qala naam, akasema ndiyo. Qala, Mtume akasema fa'ti ama fa'tati bijamaa.